Wa mwaka 24.
Prophecies for 2024.
Kuna jambo linakwenda kutikisa ulimwengu mzima,
There is event that is going to be strange to all over the world.
lakini wanaomwamini Mungu watashinda kwa furaha.
But those people that they believe God, they are going to win.
Mataifa matatu duniani makubwa yataingia kwenye mgogoro mkubwa this year,
Three big nations, they were going to be in crisis this year.
lakini wamwamini Mungu watashinda vita.
But those people that they believe in God, they are going to win.
Nigeria,
Nigeria,
kuna changamoto inaweza kutokea kwao, itashtua dunia.
there are going to be a challenge that is going to happen in that nation that will shake the world.
Na mtumishi mmoja wa Mungu Nigeria mkubwa ataondoka duniani.
A certain servant of God, big servant of God in Nigeria is going to pass away. Nabii hizo za mwaka 2024
Atakwenda kwa amani,
is going to rest well.
but is a great man of God.
Ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ataondoka, atafariki mwaka 2024.
Kenya,
In Kenya,
uchumi wa Kenya utakuwa stable 2024,
the economy of Kenya is going to be stable 2024.
lakini kutakuwa kuna upinzani mkubwa,
But there are going to be a great opposition.
watapata majanga
They are going to experience some disasters
yanayohusiana na chakula
concerning food shortage.
na watu wengi wataangamia,
And many people will be destroyed.
lakini wamwaminie Mungu watashinda.
But those that they believe in God, they are going to win.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kuna ugonjwa utatokea
There will be a particular disease that will happen
kutoka nchi za Afrika Mashariki.
in East African nations.
Kuna mikoa jirani itapata hiyo shida hapa Tanzania,
There are certain regions in this nation they are going to suffer that challenge.
lakini waaminio watashinda.
But those people that they believe in God, they are going to win.
Uganda,
In Uganda,
there's a great man of God
kuna mtumishi wa Mungu mkubwa
who shock entire world.
atashangaza ulimwengu wote.
Vita ya mgogoro wa jinsia moja
This issue of homosexuality,
itaangamiza watu wengi duniani
it will destroy many people in this world.
na utatokea mgogoro mkubwa wa kiimani,
And also they are going to be religious conflict concerning faith.
lakini sisi ambao tunaamini tutashinda.
But we that we believe we are going to win.
Rwanda
In Rwanda,
itapata changamoto kidogo kwenye uongozi wao,
they are going to experience some challenge in their leadership.
kwa sababu kuna watu wataangamia
Because there are people that they are going to die
sababu za masuala ya siasa.
because of politics in that nation.
So we have to pray for Rwanda
Kwa hiyo inabidi tuwaombee hao Rwanda katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Tanzania sasa. Tanzania mwaka huu watu watafurahi sana na kushangilia.
This year people, they are going to enjoy, they are going to celebrate.
Hata asiyekuwa na pesa atakuwa na pesa.
Even those people that they don't have money, they are going to have money.
Amen.
Amen.
Uongozi wa Tanzania na kwenda kufanya vyema
Leadership in this nation is going to do well.
na utakuwa sehemu ya mfano kwa baadhi ya mataifa.
And other nations, they are going to learn from the leadership of this nation.
Watakuwa na uchaguzi Tanzania.
In this nation, we are going to have election.
Ni uchaguzi utakuwa ni wa ajabu wa kusaidiana.
It will be a wonderful election. People, they will help each other.
Nimemaliza, ni uchaguzi wa kusaidiana. I don't know maana yake nini, utaelewa mwenyewe. Amen.
Kama hujaelewa utaelewa.
Uchumi wa Tanzania
The economy of this nation, Tanzania,
utaongezeka
is going to increase
kwenye makaratasi.
in the paper.
Amen.
Amen.
Na watu watakuwa na hela nyingi,
People, they are going to have a lot of money,
lakini uchumi utakuwa umeongezeka kwenye makaratasi.
but the economy will increase in papers.
Uelewe hivyo.
You have to understand like that.
Kama umesoma uchumi utaelewa ninachomaanisha. Kuna majanga Matatu yatatokea Tanzania.
There are three calamities that are going to happen in this nation.
Janga la kwanza ni la maji mengi.
The first calamity will be flood.
Itakuwa ni maji ya ajabu sana
Strange flood
yatakayosababisha bidhaa ya vyakula kupanda sana.
that will cause food price to increase.
Kutatokea watu kupotea.
And also people will disappear.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaomba Mungu aingilie kati,
We pray for God to intervene.
lakini uongozi wa Rais Samia utakuwa imara.
But the leadership under President Mama Samia will be stable.
Amen.
Amen.
Kuna viongozi wa siasa
There are also political leaders
watapata attack
that they will be attacked
na wengine wataondoka kwa mauti.
and others will die.
Watu wengi ambao ni celebrities,
Wale watu ambao ni maarufu,
kuna watu mbalimbali ambao mnawafahamu
there are people that you know them, that they are celebrate,
wanaweza kuangamia. Naomba nitumie neno wanaweza. Amen.
they may be destroyed.
Amen.
Amen.
Kuna kubadilishwa kwa viongozi wengi.
Also, there will be changing of various leaders.
Viongozi wengi wa usalama yani wa kijeshi watapokea vyeo wengi.
Many people in the army will receive promotion.
Pia kuna mabadiliko ya uongozi mkubwa unakuja kutokea.
And also there is huge change of leadership that will happen.
Kuna kiongozi mkubwa atawekwa chini, kila mtu atashangaa.
There are a particular leader that will be removed in the system, this nation.
Janga la pili ni janga la moto.
Second calamity will be fire.
Utatokea moto mahali pasipojulikana.
Fire will happen in a place that is not known.
Utateketeza jengo maarufu Dar es Salaam hii, Tanzania hii. Amen. Na baadhi ya watu wataangamia kwenye hilo jengo.
Many people will die in that building.
So we have to pray for it.
Tunabidi tuombee hilo swala.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Inua mkono wako juu sasa.
Raise up your hand.
Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maisha yangu.
Say, Lord Jesus, thank you for my life.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Unilinde kwenye nchi ya Tanzania
Preserve me in this nation.
katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus.